Young Africans anayekwenda kukutana na TP Mazembe.
Yeah.
Mchezo wamecheza mchezo wa mwisho wametoa sare. Pengine unazungumzaje? Unatazamia mchezo wa namna gani dhidi ya TP Mazembe ambaye kila mtu anasaka alama tatu, wote wakiwa wanazihitaji kwa nguvu mno. Tukiangalia
Yaani gusa achia twende kwao. Huu ndio muda wake sasa ambao nataka tuuone. Gusa achia twende kwao ndio muda wake, kwa sababu nitashangaa kuona kama Yanga ikifungwa na TP Mazembe, lakini mimi naiona Yanga kwenda kushinda. Labda Yanga Africans iamue kunifedhehesha nchi nzima, chuma cha Mjerumani, lakini mpaka dakika hii naona kabisa kwamba matumaini ya Yanga kwenda kushinda kwenye game, licha ya kuwa inahitajika kuwa na nidhamu kubwa sana, licha ya kuwa inahitajika kwenda kuwa na utulivu wa hali ya juu, lakini mimi nina matumaini na Yanga Africans kwenda kushinda katika mchezo huu. Huu ndio muda wa gusa achia twende kwao. Hizi timu nyingine Fountain Gate za kawaida kwa Young Africans na zitapelekewa moto sana sana sana, lakini gusa achia twende kwao, huu ndio muda wake kuiona sasa. Huu ndio muda wake kwa Mazembe. Mazembe ni timu ya kawaida ambayo inaruhusu kufungika magoli ya kibwege kabisa. Kwa hiyo ni wao Yanga waamue kunifedhesha chuma cha Mjerumani, lakini kwa mimi kama Ambokile anasema hii ndio mechi ya kushinda hii sasa. Kama Yanga haitoifunga Mazembe, itaifunga timu gani tena? Sawa? Yaani kama Yanga haitoifunga Mazembe hii, unataka ifunge Mazembe gani?
na asipofunga hapa matumaini yamekwisha.
Matumaini yamekufa kabisa. Maana safari ya Yanga kusonga mbele kwa ubora zaidi ni kushinda. Kwa gari ambayo imewaka kwa hivi sasa, kila mchezaji kuonekana anaitaka game. Huu ndio muda wa slogan sasa. Hiyo ilikuwa ni utangulizi, mapambano ya utangulizi ligi kuu. Lakini hii gusa achia twende kwao. Na fitness level ya Yanga waliokuwa nayo kwa wachezaji wao, natamani niione hapa kwa Mazembe hapa. Baadaye mkija kunihoji nitawaambia sasa hii ndio gusa achia nimeiona sasa. Gusa achia nimeiona. Lakini gusa achia utangulizi, tumeona watu wampelekea moto vizuri tu. Safi, goli 5-4 zimetoka za kutosha. Kwa Mazembe ndio gusa achia nataka nione hapa. Lakini umakini wa kutumia nafasi. Yanga hii mechi sio KMC. Hii mechi sio ya Ken Gold. Ni mechi ngumu sana ambayo wanatakiwa kwenda kushinda, kufufua matumaini yao katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Vinginevyo itakuwa ni timu pekee ambayo imegawa utamu kwenye ile kundi. Itakuwa vinginevyo ni timu ambayo itakuwa imegawa utamu sana kwenye ile kundi.
Unaungana na semaji.
Sana.
Okay, sawa. Wanakosa nyota baadhi, lakini mimi natazamia sana golikipa Diarra pengine katika mchezo huo wa tarehe 4. Pengine ilikuwa ni golikipa muhimu sana katika mchezo huo. Unaona nafasi ya magolikipa wengine akiwepo Komeni na Msheli pengine kwenda kukava nafasi ya Diarra.
Kwanza niseme Mtanzania ukiaminiwa aminika. Moja kati ya kitu ambacho tuko nacho Tanzania, nchi hii unaweza kumpata mtu ana masters ya darasani, mlete kwenye kile kitu alichosomea, hovyo kabisa. Nisikilize mimi kwa utafiti wangu mimi. Yaani nchi yetu ya Tanzania hii, mtu utakuta na elimu kubwa kubwa, ma PhD ya kumwaga, si ndio? Sasa mwambie bwana, PhD yako hiyo baba, tunaomba utusaidie huku, utajuta. Ndio magolikipa wetu. Golikipa ana uzoefu kwenye ligi yetu, si ndio? Lakini bwana, game hii ya Mazembe ni ya kwako, si ndio? Anashindwa kutufanya sisi tumwamini. Sawa? Ndio maana nasema ni muda sahihi wa wachezaji wazawa wanapopewa nafasi za kuaminiwa, watuaminishe na sisi. Kitendo cha management ya Yanga na kocha wa Young Africans kuruhusu Djigui Diarra acheze wakati ana injury, maana yake huku nyuma kuaminiki. Yaani ni watu ambao hawaeleweki. Sasa huu ndio muda sasa wa kutufanya Watanzania tuwaamini Watanzania wenzetu. Licha kuwa amekuwa akinungunika sana. Unajua bwana, watu wa nje wanapewa heshima kubwa kuliko sisi waza. Umefanya nini?
Uvunja kuni.
Sasa tufanyaje? Wewe si mvunja kuni, unavunja kuni kweli? Unavunja kuni kweli?
Na zilivunjwa kweli.
Nakwambiaje? Mtu mwenye hela hata kama mdogo anaitwa mzee, kwema, bosi. Si ndio? Tajiri hicho. Si ndio? Lakini ya mtu ambaye anaitwa hivyo. Si ndio? Ndio maana waambieje hawa wachezaji najua hawajatoka katika misingi mizuri sana ya kuandaliwa, lakini hata kujifunza tu kwa wenzao kwa kuiga. Djigui Diarra hapo unafanyaje?
Hapo unafanyaje? Kiukweli binafsi mimi nina mashaka sana na hii mechi ya Mazembe kwa eneo zima la ulinzi, kwa maana kwamba golikipa tuendelee kumuombea Djigui Diarra awe katika hali yake nzuri, akakae katika milingoti mitatu ili kutuliza pressure. Sifa ya Djigui Diarra, ukomavu aliokuwa nao, game kama ni ya pressure na Yanga kwenye form bora, ana mambo mengi sana ya kikubwa. Yaani anaweza akauchukua mpira, anatoa maelekezo, tulieni. Sisi kwetu wazawa, timu imeshambuliwa, kipa akakamata mpira, anapiga muda huo huo. Haongei kwamba sasa tulieni.
Pale umetangulia wachezaji wako nyuma.
Vunga. Ita njoo pale, fanya 1 2 3. Hatuna. Lakini kwa nini hawajaandaliwa huku chini? Nani alikuwa anawafundisha? Unakuta golikipa mzawa amefundishwa na golikipa mzawa mwenye kipaji tu, lakini ambaye hajakaa darasani. Kuna muda ukikaa darasani na kipaji chako vikienda sambamba, au umetoboa, si ndio? Wewe hujawahi kuona mtangazaji mzuri lakini hamna kitu.
Yaani
Yaani mtangazaji mzuri lakini hawezi kujiongeza.
okay.
Sawa? Yaani amekaa na script mwanzo mwisho. Tushaondoka kwenye dunia. Na ndio maana miaka hii online ziko nyingi. Sawa? Maana yake nini? Tushaondoka kwenye ile dunia kukariri. Mama miaka nyuma naomba usikoe studio kwa mi Mungu. Si ndio? Miaka ya nyuma nafundishwa hayo miaka ya nyuma. Oh, sikime kuna kimerudi, mambo kibao.
Chafa imekukuta bada.
Unaendelea na shughuli zako. Ndio maana kuna kuomba radhi. Si ndio? Lakini kwa hivi sasa magolikipa hawa wazao lazima watuaminishe. Ili tuwaheshimu sisi. Uwezo ukaheshimika kama una mambo ya ovyo. Kataa hicho kitu. Yaani ili uheshimike, fanya jambo la maana. Nakupa mfano. Wakati Ali Salim Manula kaumia, Ayubu Lakred kaumia. Si ndio? Wakati Simba wana Ali Salim kwenye mechi za kimataifa, ulikuwa unaona chef nani Henock Inonga choka anakifanya. Sijui kama mlikuwa mnamfuatilia. Ali Salim akidaka mpira wa ambao haukutegemewa, anakwenda kumkumbatia vibaya mno. Kuna kitu alikuwa anakitengeneza kwamba jiamini, kazi unaweza, tuko pamoja. Lakini licha ya kuwa alikuwa na hofu kwamba huu mpira sasa jamaa amekuja kufanya pressing kwetu, tukimrudishia huyu msiba, akipiga na kwenda kumpongeza, hongera. Kwa nini? Mazingira yake sio ya kiukomavu kimazoea na alikotokea chini, ameandaliwaje? Ndio changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo Djigui Diarra ni mtu wa kuombewa sana, arejee katika fomu yake, maana yake 50% ya ushindi wa Young Africans upo kwa golikipa namba 1 Djigui Diarra. Achana na Makonda hawa. Hawa kina Makonda, dereva ni Djigui Diarra. Young Africans.
Makonda.
Makonda. Kwenye gari kuna dereva na konda. Hawa makondakta achana nao.
Okay. Lakini tumalizie na kiwango cha Clement Mzize hivi karibuni tunaona alikuwa anafunga magoli ya kiwango, yani ya tunasema tutumie kauli gani?
Tuombe dua.
Yaani sina mimi nisema ya kiprofessional.
Naweza nikasema amekuwa kweli na kiwango bora, lakini mmoja kati ya matamanio yangu ni kumwona Clement Mzize kuwa na mwendelezo wa kiwango. Shida ya wachezaji wazawa wana homa za vipindi, yani wana homa ya degedege. Leo atafanya vizuri, kesho mtake kabisa. Kwa hiyo ndio maana nasema Clement Mzize, yes, nakubali amekuwa na ubora wa mechi kadhaa za kufanya vizuri, lakini natamani kuona kwamba akiendelea homa ya degedege iondoke kwa Clement na wachezaji wengine wazawa. Sio leo unakuwa mzuri kesho mbaya, haiwezekani. Unanipata vizuri? Kwa hata mimi nime appreciate kile ambacho wamekifanya, lakini natamani kuona mwendelezo. Hawa Mazembe inabidi wamepungua sana goli 3 kuweka heshima. Yaani imepungua sana goli 3. Au wengine mtamaliza nao mbele ya safari. Kwa sababu MC aje anakuja hapa. Si ndio? Ni mechi nyingine, kama ukishinda hii, ukishinda na ijayo kidogo ndio umejikwamua. Kutengeneza mazingira ya ushindani kwenye kundi ni Yanga wao wenyewe. Ndio maana nasema Yanga wakipambana kweli dhidi ya Mazembe wamepungua chini goli 3. Mimi Yanga naidai goli 3. Wakishindwa wamenifedhesha nchini Tanzania.
Wako nyumbani.
Wako nyumbani kwa Mazembe hii, piga hata goli 3 fresh. Kwanza nitashangaa kuona kama watu waifunga goli 3 Young Africans. Nitashangaa sana licha kuwa naiheshimu Mazembe. Mazembe sasa hivi ni ya historia. Sio ya ushindani, ni ya historia. Acha na ile kina kidia baa. Lakini hii, unafanya lolote popote pale.
Na upande wa kufuzu Young Africans.
Ni ubora wako. Young Africans kufuzu robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika ni hadi kushinda mechi ya Mazembe.
Yaani ikishinda mechi dhidi ya Mazembe nitakuja kutoa tamko.
Saizi hapana.
Kwa hivi sasa nimewapa kazi washinde goli 3. Maana wakishindwa, yani au washinde tu. Yaani washinde kwanza goli 3 hapa fresh. Lakini vinginevyo matumaini ni mabaya sana kwa sababu ruhusu magoli ya kutosha. Yes.
Okay, mimi nikushukuru sana na Happy New Year. Iendelee mpaka mwezi wa pili.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu na Happy New Year kwako pia.
Okay, thank you. Cosmo Constantino hapa CEO presenter, nilikuwa na Ambokile. Tumezungumza michezo, mambo mengi, tumegusia mashindano ya klabu bingwa lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.